Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024 ili niweze kuzungumza nanyi masuala kadhaa na ninyi kama wahabarishaji wa wananchi wote hapa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Jambo la kwanza, nataka mfahamu kuhusiana na mwenendo wa uandikishaji wa wananchi wetu katika daftari la makazi ambalo ndilo litatumika kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa atatoa taarifa kwa kina kuhusiana na mwenendo wa kiidadi wa wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la makazi kuelekea kwenye uchaguzi huo. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nayo furaha kutangaza kuwa mwenendo wa uandikishaji unakwenda vizuri. Mpaka sasa hatujapata changamoto ya aina yoyote kubwa ambayo inaweza kuwa ni sababu ya mkwamo kwa baadhi ya wananchi kuto kujiandikisha. Mkoa wa Dar es Salaam una vituo 1800 vya uandikishaji, na katika vituo vyote hakuna kituo chochote kilichoripotiwa kukwamisha mchakato wa uandikishaji. Pamoja na hayo, bado yalikuwepo malalamiko kadhaa kutoka kwa wananchi kuhusiana na umbali wa baadhi ya vituo vya uandikishaji, na mratibu wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kushirikiana wadau wa siasa walikubaliana pia kwa baadhi ya vituo kuweza kuongeza au la kuvihamisha kuelekea pale ambapo wananchi wanaweza kuvifikia kwa karibu. Mchakato huo ulikuwa ni mchakato wa pamoja na ambao kamwe haukuibua malalamiko kwa namna yoyote ile. Kama nilivyosema awali, mkoa wetu wa Dar es Salaam ulikisiwa kuja kuwa wananchi zaidi ya milioni 3 watajiandikisha katika daftari la makazi ambalo litatumika kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27. Pamoja na haya, mwenendo kama nilivyosema si mbaya, lakini kitakwimu Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atatoa takwimu hizi nchi nzima ili wananchi wote waweze kuelewa kilichopo. Msisitizo wangu katika hili la kwanza, viongozi wale wote ambao walikuwa au wanaitwa wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, uongozi wao unakoma leo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024. Na kwa mantiki hiyo, kesho ni mwisho wa kujiandikisha. Nitumie tena nafasi hii kuwaasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kutumia nafasi hiyo kuweza kujiandikisha, na kesho ni Jumapili, ili waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji. Tunatamani tupate viongozi wanaopenda maendeleo ya umma. Maana nimesikia watu wengi wakisema tuchague viongozi wanaopenda maendeleo. Tukumbuke kuwa hata yule kiongozi anayechukua fedha za umma kujineemesha yeye na familia yake, naye anapenda maendeleo. Lakini tunachokisisitiza hapa ni kiongozi atakayetamani na kuyapenda maendeleo ya umma, maendeleo ya watu, maendeleo kwa ajili ya watu na maendeleo yanayofaa watu. Development of the people, for the people, by the people. Jambo la pili, baada ya mchakato huu kuisha wa kujiandikisha, taratibu zingine zote zimewekwa wazi na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tarehe 26 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba 2024 kutakuwa kuna mchakato wa ndani ya vyama vya uchukuaji na urejeshaji wa fomu ili kuweza kupata ridhaa ya kugombea nafasi ya mwenyekiti na wajumbe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mantiki hiyo, ndugu wa Dar es Salaam, kwa kuwa mkoa wetu una idadi kubwa ya watu na kwa kuwa mkoa wetu huwa ni chachu ya kisiasa na kwa kuwa mkoa wetu utakuwa ndio dira ya kipimo cha demokrasia nchini na kwa kuwa mkoa wetu ndio unaotazamwa pengine hata zaidi Basi nitumie nafasi hii kuasa tumalizie vizuri siku ya kesho ambayo ni siku ya kujiandikisha, ili idadi ya watu watakaojitokeza kupiga kura iwe ni kubwa pengine ukilinganisha na mahali popote. Tukifanya namna hiyo, tutakuwa tumetimiza lengo na matakwa ya utawala bora, ya demokrasia na ya uchaguzi ambao tunaelekea kuuita uchaguzi huru na haki, kwa sababu watu wengi walijitokeza.